Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, vita kati ya M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na jeshi la Congo vikizidi kupamba moto, huku wasiwasi mkubwa ukiongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wakiwa wameteka miji mikubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye madini na muhimu zaidi kwa serikali ya DR Congo, mji wa Goma pamoja na mji wa Bukavu. Hatimaye baada ya miaka 5 ya kukaa kimya, Kabila amezungumza na ni kipindi ambacho waasi wa M23 wamezidi kufanya mashambulizi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiwa na malengo ya kuelekea katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa na kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi, huku akimlaumu rais huyo kuwa anajilimbikizia mali pamoja na ndugu zake, hivyo wao wanataka kumpindua na kutengeneza Kongo iliyo bora zaidi. Na ukiangalia katika sehemu mbalimbali ambazo wanapita waasi hawa, kipindi ambacho wanaingia Bukavu watu waliwashangilia, lakini wakati wakiingia Goma walifanya mashambulizi makubwa, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha, lakini pia watu wengi walijeruhiwa na maelfu ya watu wakakimbia makazi yao. Siku chache baadaye wakaunda serikali katika mji wa Goma, ambayo serikali hiyo ipo chini ya udhibiti wa waasi hao wa M23. Lakini baada ya ukimya wa miaka 5, nchi inakaribia kulipuka kwa sababu ya vita, Joseph Kabila amesema. Baada ya takriban miaka 5 ya kukosekana kwa kiasi kikubwa katika siasa na vyombo vya habari, rais wa zamani wa DR Congo Joseph Kabila ametangaza kuwa nchi hiyo iko karibu kulipuka kutokana na vita vya ndani ambavyo vinaweza kuyumbisha eneo zima. Felix Tshisekedi ambaye alimlisi mwaka wa 2019 katika uhamisho wa kwanza wa amani wa mamlaka katika historia ya DR Congo, mwezi huu alisema Kabila ndiye mtu halisi nyuma ya haya yote, akimshutumu kwa kusaidia harakati ya M23. Tangu mwaka 2019, Joseph Kabila, seneta nchini DR Congo, mara nyingi amekuwa akikosolewa na mwanaharakati wake Barbara Nzimbi, lakini wiki hii gazeti la Sunday Times la Afrika Kusini lilichapisha kipande cha pingamizi cha Kabila. Joseph Kabila alisema kuwa baada ya kukabidhiwa madaraka kwa amani, sifa hizi hazikuchelewa kuja kwa sababu alimshutumu Tshisekedi kwa kukiuka mara moja mikataba mipya ya kisiasa ambayo ilikuwa imekubaliwa. Anaongeza kuwa hali imekuwa mbaya zaidi hadi kufikia hatua ambayo nchi iko kwenye hatihati ya kulipuka kutokana na migogoro ya ndani ambayo inaweza hata kuyumbisha eneo lote. Rais Tshisekedi yuko vitani na vuguvugu la M23 ambalo kwa sasa linadhibiti sehemu kubwa za majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Anamshutumu Kabila na Rwanda kuwa nyuma ya M23 na wikendi hii aliahidi kuunda upya jeshi la Kongo kukabiliana na kundi hilo. Joseph Kabila alitangaza kwamba ikiwa migogoro hii na mizizi yake haitashughulikiwa ipasavyo, juhudi za kumaliza vita zitakuwa ni bure. Kabila anasema tatizo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio tu kuhusu vuguvugu la M23, lakini pia anamshutumu rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwa kujaribu kudhihirisha kama vuguvugu la kigeni ambalo halina sababu halali za kupigana. Kabila anasema sababu kuu ya tatizo hili ni mapenzi ya wazi ya serikali ya sasa ya kuharibu makubaliano yaliyotokana na mazungumzo yaliyowaleta Wakongo pamoja katika jiji la San na kusababisha katiba iliyopitishwa mwaka 2006. Aliongeza, jaribio lolote la kumaliza tatizo hili kwa kupuuza mizizi yake halitaleta amani ya kudumu. Akizungumza na SADC, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, alisema kuwa kutuma wanajeshi katika uwanja wa vita nchini Kongo haitakuwa suluhisho la pekee kwa tatizo hilo. Ulimwengu unatazama kuona kama Afrika Kusini inaendelea kutuma wanajeshi DRC kusaidia utawala wa kidikteta na kupinga matakwa ya watu wa Kongo, alisema. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijajibu matamshi yoyote ya Joseph Kabila siku ya Jumapili, ikidai tu kwamba yuko nyuma ya M23 na imemshutumu kwa shughuli za kudhoofisha serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Wachambuzi mbalimbali wanasema baada ya kuingia madarakani, Tshisekedi alikataa kutii makubaliano ya siri yaliyofanywa kabla ya uchaguzi aliyofanya na Kabila kuhusu jinsi wanavyopaswa kugawana madaraka alipomkabidhi mwaka wa 2019.
Hili limethibitisha baadaye na Colonel Nangaa ambaye sasa ni mkuu wa M23, rais wa zamani wa tume ya uchaguzi ya DR Congo, ambaye alikuwa na matatizo na utawala wa Tshisekedi baada ya kufichua baadhi ya maudhui ya makubaliano hayo. Upande wa Tshisekedi ulikanusha hili na kusema kuwa ni uongo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa tuweze kufahamu kila kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kubwa zaidi, ningependa uzidi kutochea maoni yako na kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.